Naam, acha nitilie nguvu kidogo maelezo haya, alafu nirudi pale niliposema kwamba tarudi tena mara nyingine insha Allah. Katika huu ni ushahidi kutoka kwa madhhabi ya Shafiia, yakawa madhehebu haya yananukuliwa kutoka kwa anayanukuu ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kupitia vitabu vyake au baadhi ya vitabu vyake, lakini pia wanawachuoni waliokuwa katika madhhabi nyingine kama vile al-Imamu Abu Abdullah al-Hattabi katika kitabu chake Mawahibul Jalil li sharh Mukhtasari Khalil kwenye juzu ya pili ukurasa wa 625 akiwa ananukuu akasema, wakadhalika alqira'atu la tasilu ala almadhhab, na kama hivyo pia kisomo hakimfikii maiti, thawabu zake hazimfikii maiti katika madhhabi ya Malik, kwa sababu ni Malikia. Huyu Al-Hattabi ndio mwenye kitabu Mutammimatul Ajurumia, Al-Hattabi Ar-Ru'aini Al-Maliki mwenye Mutammimatul Ajurumia. Huyu anasema yeye ni Malik, ni madhhabi, ni mfuasi wa madhhabi ya Malik. Anasema na kama hivyo kisomo hakifiki kwa mayiti kwa madhhab. Hakahu al-Qarafi fi qawaidihi, hilo amelipokeza al-Imamu al-Qarafi Ahmad bin Idris al-Qarafi katika qawaidi zake. Kadhalika wa Sheikh Ibn Abi Jamra, na pia amelipokeza hilo Sheikh Abu Ibn Abi Jamra, wa huwa al-mashhur min madhhab ash-Shafi'iyya. Akataja naye kwamba na hiyo ndio kauli iliyo mashuhur katika madhhab ya Shafi'iyya. Pia al-Imam al-Hattabi alipokuwa akimnukuu mmoja katika mashafi'iyya mwenye kitabu Kanzu Raghibina akasema maneno haya katika Mawahibul Jalil juzu ya pili ukurasa wa 627, anasema wal mashhuru min madhhabi imamina ash-Shafi'i wa shaykhihi Malik, na kauli iliyo mashuhuri katika madhhabi ya imamu wetu ash-Shafi'i na shekhe wake ambaye ni al-Imamu Malik, wal aktharin, na wanawachuoni wengi, kama qalahu an-Nawawi fi fatawihi, ni kama vile alivyosema al-Imamu an-Nawawi katika fatawa zake, wa fi sharhi Muslim, na kama alivyosema katika sharh Muslim, annahu la yasilu thawabu alqira'ati lilmayit, kwamba mambo yalivyo hazitafika thawabu za kisomo kwa mayit. Al-Imamu Al-Usuli Ahmad bin Idris Al-Qarafi alifariki mwaka 684 Hijiria, katika kitabu chake Al-Furuq yeye ametoa maelezo mazuri katika hili. Al-Farq athani was-sab'una wal-mi'a ba'da qa'idat ma yasilu ila al-mayyit wa qa'idat ma la yasilu ilayhi, akasema hivi: al-qurbatu thalathatu aqsam, mambo ya taa yamegawanyika katika mafungu matatu. Qismun hajara Allahu ta'ala ala ibadihi fi thawabi, kismu moja amezuia Allah kwa waja wake katika thawabu zake. Walam yaj'al lahum naqlahu lighairihim, hakujalia kwao wao kuhamisha kupeleka kwa thawabu hizo, kuzihamisha thawabu hizo kupeleka kwa wengine. Ni hajara Allahu ay manaa Allahu ta'ala ala ibadihi, kwamba amali hizo wewe huwezi kuhamisha thawabu zake. Nasema nazihamisha, naziposti nampelekea fulani, huwezi. Wa qismun, na qismu nyingine, ukhtulifa fihi, pamekhtalifiana ndani yake, hal fihi hajrun am la, je, kuna ndani yake kuzuiwa au hapana? Wa huwa siyamu wal hajju wa qira'atu alquran, nayo ni siyamu na haji na kisomo cha Qur'an. Fala yasilu shay'un min dhalika, anasema al-Qarafi, hakifiki kitu chochote katika hivyo lilmayit, hakimfikii chochote katika hivyo mayit, inda Malikin washafi'i radhiyallahu anhuma, mbele za Imamu Malik na al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhuma. Hayo utapata kwenye Al-Furuq juzu ya 3 ukurasa wa 990.
Lakini Sultanul Ulama, wanamuita Sultanul Ulama Al-Izz ibn Abdissalam, al-Imam al-Usuli al-Kabir, amefariki mwaka 660 Hijiria. Aliulizwa maswali huyu, hal fi talqini al-mayyit ba'da muwaratihi wa wuqufi al-mulaqqin tijaha wajhihi khabarun am atharun am la? Swali, je, katika kumlakinia mayit baada ya kumfukia kwake, baada ya kumsitiri kwake na kusimama mwenye kulakini upande wa uso wake, kuna hadithi au kuna mapokeo yoyote au hapana? Swali hilo. Wa hal yasilu athawabu bilqiraa, mahali pa ushahidi. Na je, thawabu za kisomo zitafika? Zitafika thawabu kwa sababu ya kisomo? Idha ahdahu alqari'u ila almayyit am la, atakapozipeleka thawabu hizo, atakapozipeleka zawadi msomaji kumpelekea maiti au hapana? Wa ayyuma aula, na lipi lilikuwa bora zaidi? Alqira'atu inda qabrihi, kusoma Qur'ani kwenye kabri yake, wa ihdauha ilaihi, na kuzipeleka hizo thawabu na kuipeleka na kukipeleka hicho kisomo kwake maiti, iliyo bora, au fil manzil, au ilikuwa bora ni kusoma Qur'ani hiyo nyumbani, tusome pale kaburini alafu tumpe mwenyewe pale, au tuende nyumbani tukaisome hiyo Qur'ani. Faajaba rahimahullah, akajibu rahimahullah Al-Izz bin Abdissalam, lam yasihha fi at-talqin shay'un wa huwa bid'atun. Hapa sitaki kuzungumzia swala la talqin, lakini nazungumzia fatwa ya Sultanul Ulama Al-Izz bin Abdissalam. Anasema haikusihi katika talqini kitu chochote, hakikusihi katika talqini kitu chochote, nayo ni bid'a. Wa qawluhu alayhi salam laqinu mautakum la ilaha illa Allah, na kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema walaqinieni maiti zenu la ilaha illa Allah, mahmulun ala man dana mautuhu wa yaisa min hayatihi. Kauli hiyo ni yenye kuchukuliwa kwa yule ambaye kimekurubia kifo chake, yamekurubia mauti yake, na akawa ameshakata tamaa na uhai wake. Wa amma thawabu alqiraati, mahali pa ushahidi sasa. Ama thawabu za kisomo, famaqsurun ala alqari'i, hizi ni zenye kufupizika kwa yule aliyesoma tu, ni zake yeye tu. La yasilu ila ghairihi, hazimfikii mwingine, hazifiki kwa mwingine asiyekuwa yeye. Liqaulihi, yeye atoa ushahidi wa aya hii nitakayosoma. Maana kuna watu wengine wanasema hamfahamu nyinyi, hamna ufahamu katika aya, mjiletea tu. Al-Izz bin Abdissalam anatolea ushahidi aya hii, liqaulihi ta'ala wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba mambo yalivyo, wa an laysa lilinsani, kwamba mambo yalivyo hapana kwa mtu, hatapata mtu illa ma saa, isipokuwa lile alilolihangaikia, alilolitenda, atalipo lile alilolitenda tu. Wa qawlihi, na kauli yake Allah, laha ma kasabat, atapata yeye thawabu ya zile yale aliyoyachuma, nafsi itapata thawabu ya kile alichochuma. Wa alaiha, na itapata dhambi, maktasabat, yale aliyochuma. Akataja aya hiyo ambayo ni aya 286 ya Baqara. In ahsantum ahsantum li anfusikum, mkitenda wema mwazitendea wema nafsi zenu. Wa qawluhu alayhi salam, anaendelea na kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, man qaraa alqur'ana wa a'rabahu falahu bikulli harfin ashru hasanat, atakayesoma Qur'ani na akaifanya vizuri Qur'ani kule kusoma, atapata yeye kwa kila harufu moja mema 10. Anasema faja'ala ajra alhurufi wa ajra aliktisabi lifa'iliha, akajalia ujira wa zile herufi na ujira wa kuchuma ni kwa yule aliyetenda. Faman ja'alaha lighairihim, basi yule ambaye atazijalia kwa mtu mwingine, ujira wake akauweka kwa mwinginewe, faqad khalafa dhahira alayati walhadith bighairi dalilin shar'i, atakuwa amekhalifu dhahiri ya aya na dhahiri ya hadithi pasi na dalili ya kisheria. Waman ja'ala thawaba alqira'ati lilmayit Na mwenye kujalia kuziweka thawabu za kisomo kwa mayit, faqad khalafa qawlahu ta'ala wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Huyu alifanya hivyo atakuwa amekhalifu kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Fa inna alqira'ata laysat min sa'i almayyit, kwa sababu kisomo si katika amali ya mayit, si katika ibada aliyohangaikia mayit. Wakadhalika ja'ala Allahu al-amala as-saliha li'amilihi, na kama hivyo amejalia Allah amali njema kwa yule aliyeitenda, li'amilihi, kwa wale walioitenda, biqaulihi man amila salihan falinafsihi, mwenye kutenda wema wowote basi ni kwa manufaa ya nafsi yake. Faman ja'ala shay'an min al-a'mali lighairi al-'amilin faqad khalafa al-khabar as-sadiq, basi yule mwenye kujalia, mwenye kuweka kitu chochote katika amali kumwekea asiyetenda, atakuwa amekhalifu habari ya kweli. Sasa anasema hivi, walajabu anna minan nasi man yuthbitu dhalika bilmanamat, na jambo la ajabu ni kwamba kuna katika watu wanaoyathibitisha hayo kwa ndoto, ndoto za usingizini. Kaota kwamba nimeota baba yangu amenijia, anaambia nimsomee kila siku nikilala mwezi mzima, baba anakuja ataka hivi na hivi. Kwa nilipomsomea Qur'ani nikapeleka thawabu kwake, haya yakaisha yote. Na kuna mmoja yule mshia asema kila siku ya Ijumaa roho za wafu zinakuja kwenye nyumba za watu zikiwalilia, wataka watu wawasomee wafanye hivi na hivi. Kadhab, kadhabun ashir. Anasema Ibn Al-Izz bin Abdussalam, walaysa almanamatu min alhujaj alshar'iyyati allati tuthbatu biha alahkam, ndoto za usingizini, ndoto si katika hujja za kisheria ambazo huthibitishwa kwa hizo ndoto hukmu. Walaalla almar'iyya fi dhalika, na huenda huyo mwenye kuonekana katika hilo, min takhbiti shaitani wa tazyinihi, shetani atakuwa amemwota shetani huyo, atakumpambia ile amali. Wala yajuzu ihda'u shay'in min alquran wala min alibadat, na haitajuzu kutoa zawadi kitu chochote katika Qur'ani wala katika ibada. Idh laysa lana an natasarrafa fi thawabi al-a'mali bilhibat kama natasarrafu fi al-amwali bitabarruat, kwa sababu haifai kwetu sisi, hakuna kwetu sisi kutasarrafu katika thawabu za matendo kwa kuzitoa zawadi kama vile tunavyotasarrafu katika mali kwa kujitolea. Hakuna hilo jambo kwamba kama vile unapotoa pesa yako, unapotoa mkate, unapotoa nguo kumpa mtu, watoa sadaka, basi wataka thawabu na uzifanye hivyo hivyo, wewe wazigawa watu wa sadaka. Hilo jambo halipo. Alfatawa Almusuliya cha Al-Izzi bin Abdissalam katika ukurasa wa 98 mpaka 100 ameyasema maneno haya. Lakini Al-Hafidh Imam Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya wa alaysa lilinsani illa ma sa'a, anasema wa min hadhihi al-ayati al-karima istanbata ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa man ittaba'ahu anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta. Kutokana na aya hii tukufu amechota, amefanya istinbat al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala na wale waliomfuata yeye kwamba kisomo hakufiki kule kuzitoa thawabu zake, kuzitoa zawadi thawabu zake kuwapelekea wafu, li'annahu, kwa sababu hizo thawabu laisa min amalihim wala kasbihim, si katika matendo yao hao wafu wala si katika chumo lao. Walihadha lam yandub ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu, na kwa sababu hii basi, na kwa sababu hii hakuwaitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukitafsiri an-nadbu kwa lugha, sababu an-nadbu katika lugha ni ad-du'a, au hakuwawekea sunna wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umati wake, wala hathahum alayhi, wala hakuwahimiza juu ya hilo kwamba wasomeni wafu wenu nyinyi, wala arshadahum ilayhi binassin wala ima'in, wala hakuwaongoza wao kwenye hilo Andiko la wazi wala kwa ishara. Walam yunqal dhalika an ahadi min as-sahabati radhiyallahu anhum, na wala hilo halikunukuliwa kutoka kwa yoyote miongoni mwa masahaba radhiyallahu anhum. Walau kana khaira, Ibn Kathir anasema lau ingelikuwa hiyo ni khairi, la sabaquna ilayhi, wangetutangulia kwenye hilo. Wa babul qurbati, na milango ya taa, yuktasaru fihi ala nusus, panafupizikwa juu ndani yake juu ya nusus. Wala yutasarrafu fihi bi anwa'i al-aqisati wal ara, na wala hapata fanywa tasarruf matumizi ndani yake kwa aina mbalimbali ya vipimo na rai. Fama ad-du'a wa sadaqatu fadhaka mujma'un ala wusulihima, ama sadaka, dua na sadaka, hayo pamepatanwa juu yake au juu ya hayo kufika kwake. Wa mansus min ash-shari'i alayhima, na ni kwenye kutajwa kwa uwazi katika sheria juu ya hayo mawili. Kisha akataja hadithi, idha mata al-insanu inqata amaluhu, kadhalika inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi, akayataja hayo na akataja kauli yake taala, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Akasema wal ilmu alladhi nasharahu fi an-nasi faqtada bihi an-nasu ba'dahu huwa aidan min sa'yihi wa 'amalihi, na ilmu ambayo ameitawanya kwa watu, watu wakamfuata kwa yenye elimu hiyo baada yake, hiyo nayo vile vile ni katika amali yake. Kwa hiyo thawabu zake zitamfikia. Baada ya kueleza haya, tunajua kwamba pana khilafu, lakini sisi tunaona kauli iliyo rajih ni kwamba vitu kama thawabu za kupeleka thawabu za kisomo cha Qur'ani hazimfikii mayit, na hiyo ndio kauli iliyo rajihi kwetu sisi, tunaona namna hiyo kwa mujibu wa kauli za wanaochuoni, si kwamba tumechagua tu. Kwa tunaposema tunasema kwa msingi huu. Sasa wengine wanayanasibisha haya na uwahabi, sijui akili zao ziko vipi. Hawa nao waliosema wote kina Nawawi, kina Al-Izz bin Abdussalam, wote hawa uwahabi mtupu hapo, kina Ibn Kathir, Shafi'i, mawahabi wote hawa, kwa sababu wanalipinga hilo.